TAPIE ni muungano wa uwakilishi wa watu wanaotoa fursa na ubora wa elimu hapa nchini, watu wanaosaidia serikali pale ambapo serikali haijafika, lakini watu ambao wanataka kuona kwamba uwekezaji wao wakati wote unalindwa na unaleta tija tarajali. Changamoto ya kwanza tunayotaka kuambia Mheshimiwa mgeni rasmi, na tutakwambia katika lugha laini kabisa, ukitaka kujenga shule, nguvu yako ni kujenga madarasa mawili. Ukitaka kuwa na madarasa 10, maabara, maktaba na kila kitu, tegemeo lako ni mkopo. Ukitaka kukopa benki ya Tanzania, whether ni commercial bank au ni Tanzania Investment Bank, ni kati ya asilimia 17 na asilimia 20. Ili uwe kuwe na kashule kadogo kamtaani unahitaji bilioni 2. Lakini shule nzuri ambayo ndio watu wanaokwenda na shule ambayo Profesa Mkenda anataka tuijenge sasa ni bilioni 10. Sasa tuchukulie nataka kumridhisha Profesa Mkenda, nimechukua bilioni 10. Return of investment ni 20 years. Ukijenga shule ile kwa 10 billion in 20 years, miaka 5 ya kwanza utapata riba ya bilioni 10. Miaka 5 ya pili utapata riba ya bilioni 10. Miaka 5 ya tatu utapata riba ya bilioni 10. Miaka 5 ya nne utapata riba ya bilioni 10. Utalipa bilioni 50. Maana yake ni nini? Mwanafunzi wa kwanza anayeingia shuleni siku ya kwanza analipa cost, analipa ile investment ya bilioni 10 na ile cost of capital ya bilioni 40 kwenye ada yake. Kwa hiyo nikimtoza mwanafunzi milioni 1 namtoza na milioni nyingine 1 ya gharama za mtaji. Lugha nyepesi. Ni maskini yule wa Tanzania ambaye tunataka kumsaidia, analipa gharama ya mtaji mara 5. Si tulioko humu ndani ndio Mungu ametujalia. Elimu ya Tanzania ni ya kwetu. Walioko nje wanatusubiri sisi tunachojadili alafu waende. Tunawezaje kutoka kwenye mtego huo? Wewe na Profesa Mkenda mna historia ya kuleta mabadiliko makubwa. Wewe umeleta mabadiliko katika madini. Profesa Mkenda alileta mabadiliko katika kilimo kwanza, na ameacha dirisha pale, watu wanakopeshwa by 5% ili wakalime. Lakini hakuna kilimo bila elimu, brother. Tutazunguka pale kwa sababu kilimo hakitakuwa na elimu, matechnician hatuna, plumbing hatuna, water sanitation hatuna, watu wa masoko hatuna. Lazima tutazunguka pale na huenda zile zikazama. Tungeanzia huku kule tungeenda, kwa sababu punda anawekwa mzigo nyuma, awekewe mbele. Kwa hiyo kaka zangu, nyie wawili ni pair. Mkiamua kututoa mtatutoa, mkiamua kututosa mtatutosa. Mtu wa benki yuko hapa. Tukiweza kukopa kule mnakokopa kujenga SGR, tunapokopa kujenga mabwawa, tunapokopa kujenga pengine, tutapata 85% maximum. Mtu wa benki akichukua 2% ya management cost, tutapata mkopo 87%. Tukipata sisi 7%, tuna uwezo wa kutekeleza sera na mitaala na mafunzo ya amali kuanzia leo. Tukishindwa, ni lazima tutatekeleza kwa miaka 20, na hii sera inatakiwa expire ndani ya miaka 7. Kwa hiyo hatutaitekeleza kwa sababu resources hazitatosha. DC yuko hapa, maabara shule zake zote hazitaweza kutekeleza kwa sasa, na akitegemea budget it will take him 20 years. Kwa hiyo tukipata ya 7%, mtu wa kwanza kwenda kukopa ni DC, kwa sababu inalipika. Akikopa commercial lazima auze majengo ya manispaa. Atauza tu, hawezi kulipa 50 billion from 10 billion. Atapigwa mnada tu.
Kwa kaka, tulikuita kwa sababu tunajua yakikuelea huwa unayafanyia kazi. Kama hajakuelea naomba utuite, tutakuja tukae hata wiki. Tutaeleza kukutoa kidogo kidogo mpaka tuelewane. La pili, hili nitalisema kwa lugha, kwa sauti ndogo kidogo, sababu huwa kila siku nikiliongea sauti inapanda. Na niombe kwamba nikishalisema nichukuliwe kwamba nimesemea wenzangu, nisiye nikahukumiwa. Kama ukiamua kutuhukumu, tuhukumu wote, usinihukumu peke yangu. Sisi tulioko nje ya serikali tunaamini kwamba serikali ilikuwa haina haja ya kuchukua kodi kutoka kwetu, lakini ilijifaharisha kwamba inachukua kodi kwa sababu inataka kwenda kujenga shule, hospitali, barabara, maji, usalama. Walivyotuelezea tukaelewa, kwambia chukueni kodi. Sasa kwa bahati mbaya, na mwenyekiti wa kamati huko hapa, kwa bahati mbaya spidi ile ya zile kodi kutosheleza hayo ambayo serikali inataka imekuwa ndogo. Sisi tumekuja kusaidia serikali ili iweze kufikia hilo jambo kidogo kidogo. Watakapomaliza kuifikia na nguvu yao, sisi tutatoka. Sasa mwenyekiti, sisi tulidhani wakishachukua huko kwenye baa na kwenye mabasi na kwenye gesti, wataleta watugawie na sisi ili tuendeshe shughuli zile kodi walizotoza. Bahati mbaya sana hawaleti. Hilo nalo tumeliacha. Wanarudi tena kuja kutoza kodi huku kwenye elimu, wanazipelekaga wapi? Yaani mwenyekiti, ingekuwa umefiwa na baba yako hapa, tukaamua tunachangishana mchango wa kupeleka baba yako Tanga, mimi nimetoa gari nimeweka na mafuta, kwani lazima nichangie tena hii gari na mafuta sina kutosha? Hivi ukining'ang'ania na mimi nikiamua kurudisha gari langu nyumbani, si utambeba kichwani? Sisi nataka wote mlioko hapa high table mtuangalie kama tunawasaidia kubeba mzigo wa serikali kidogo kidogo, tena katika kuyumba. Tunayumba huku tunapeleka kidogo kidogo, msije tena huku mgongoni. Ninajua kwamba mkitumia majukwaa ya kisiasa mtatoa nje ya mstari, lakini na Mungu atawaona. La pili, la tatu, limejengwa kwenye ile dhana ya kwamba sisi ni wafanyabiashara na ndio sababu tunatozwa kodi. Lakini nitawaambia tena kwa lugha nyepesi ya mtaani. Mimi nachukua unit cost, operation cost. Nina add cost of capital, na add tax, na add 10% profit ya kuendeleza taasisi. Alafu nampa yule mlaji. Mimi sina kiwanda cha kuzalisha. Kwa hiyo kila kodi inapotozwa, in fact inaonekana kama ninatozwa mimi. Lakini in fact anatozwa yule mwananchi ambaye tulisema hawezi kulipa 100,000 kutoka nursery mpaka high school. Na ni mfanyakazi huyu huyu mwenzetu, dereva wetu, ni mtu wetu, na wakati mwingine ni sisi tulio humu ndani. Tunaenda kumtoza mara ya pili, lakini mimi mwenye shule sina mahali pa kuzalisha hiyo hela. Ni lazima niweke cost. Kwa hiyo ukiona nimemtoza mtu milioni 2, nimemtoza milioni 1 ambayo ndio gharama zangu, labda na 100,000 ambayo ndio ka profit margin. Hizi 900,000 nyingine nimesaidia kukusanya kwa ajili ya kuwasaidia ziende serikalini. Tukitaka kumsaidia mwananchi yule, tukiondoa hizi anapata ahueni. Akipata ahueni tunapata faida tatu. Faida ya kwanza, yeye mwenyewe anapata ahueni. Faida ya pili, badala ya halmashauri kila siku kufikiri itajenga shule mpya na kuweka miundo mipya, hizi kwetu tushazifanya. Na faida ya tatu ni uchumi mpana katika jamii yetu. Kwa hiyo tunadhani kwamba tukipunguza kodi, msidhani kwamba sisi ndio tunaofaidi, anafaidi yule mwananchi. Ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hayo matozo, hata kama ikitokea bahati mbaya ikaonekana kwamba maamuzi hayawezi kufanywa yote kwa wakati mmoja na kwa siku moja, tusaidie na haya mawili. City Service Levy ni kodi ambayo anapewa halmashauri ili apeleke huduma Za kujenga hayo mashule. Sisi tunamsaidia halmashauri kujenga hayo mashule. Huyu huyu halmashauri ambaye tumemsaidia kubeba mzigo wake, City Safe Village, huyu huyu halmashauri litozo. Hivi haliwezi kufikiriwa tu upya huyu halmashauri kwamba jamani, hawa watu wanakusaidia kupunguza msongamano katika madarasa yako, waache hawa, kachukue huku kwingine. Makamu mkuu wa chuo yuko hapa. Chuo cha Dar es Salaam hiki eneo lake kwanza kina zaidi ya miaka 60. Eneo lake mpaka leo wametumia only 30%. 60% ya ile eneo liko wazi kwa ajili ya maendeleo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini analipia kodi ya ardhi tangu hiki chuo kimefunguliwa miaka 70 iliyopita kwenye eneo ambalo halitumii, kwa matarajio kwamba hiki chuo kitakuja kupanuka. Kwa nini hata kama ingekuwa lazima kutozwa hiyo land rent, asingetozwa pasi aliposimamisha jengo lake, hilo pori likabaki? Viwanja vya mpira, Mheshimiwa DC, viwanja vyangu vya mpira katika shule yangu ni sawa na viwanja vya Sinza 28. Watoto wenu wanataka kucheza katika vile viwanja na ndio kiwanja pekee katika kata ya Kimara. Mimi nakilipia land rent kiwanja cha mpira cha watoto wenu kucheza. Kwa nini nisikiuze? Kwa nini? Nina eka 4 ni viwanja vya michezo. How much am I paying? Kwa nini siuze ploti kama za Sinza tukaachana na hiyo, kila mtu akacheza nyumbani kwao? Hata kama basi ilikuwa lazima kucharge ile land rent, charge basi hilo jengo, kwenye hilo jengo. Hivi vingine ambazo hizi taasisi sisi tunakufa, tunaziacha. Tumechukua maeneo ili wenzetu watusaidie huko tunapokufa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokuambia ni masuala ya majimbo ya uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa elimu anatutaka sana tuingie katika mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni vitendo nusu na darasani nusu. Gharama zinazokisiwa kwa sasa ili kuingia effectively katika mafunzo ya amali ni nusu ya mitaji tulionayo. Kwa sasa hivi tukitaka tuingie katika mafunzo ya amali tutakwama sana. Tunaomba mambo mawili yatokee. La kwanza, kama limepatikana dirisha hilo la 5 to 7%, that will be easy on our side. Lakini la pili, kama dirisha limekosekana, asituache akachukua shule za serikali. Kuna siku huwa anajisahau, akitoka upande wa hela huwa anajisahau, anatoka anasema watoto wangu, wale wengine watajua wenyewe. Mheshimiwa Waziri, sisi ndugu zako, watoto wanaosoma na Tanzania na wakijua amali ndio hao hao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umkumbushe huyu waziri asije tena akachukua wengine anaweka mgongoni na wengine anaburuza na matrekta. Wakati huu tunapotekeleza sera na mitaala, hatutaweza kwenda kwa hakika bila kuangalia sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Kwa sasa hivi vitu vimebaki nyuma sana. Sasa tunaanza na mkate au tunaanza na ugali ni swala gumu sana kutadetermine sasa hivi. Mimi nimeona sasa hivi tumeanza na ugali, mboga zimekuja nyuma. Tunaomba mboga zipikwe haraka ili tuende pamoja. Sheria ya elimu inatakiwa kuishwa sasa. In fact imechelewa sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, la mwisho kabisa, elimu ni jambo ambalo ni multisectoral. Maslahi yake na mafanikio yake yanategemea kushirikisha wizara zaidi ya moja. Tunakuomba sana, tumekuwa tunaomba sana, Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Wizara ya Ardhi, Wizara za Miundombinu, zote zinatakiwa zikae pamoja kutafakari tunakoelekea katika masuala ya elimu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tukutanishe na hao watu, tusimamie pamoja, waombe tuongee lugha moja. Nyumba ni moja tunayojenga, mwingine anang'ang'ania dirisha, mwingine anang'ang'ania paa. Hatuwezi kwenda kama tukiachwa kila mtu aking'ang'ania upande wake.